Naam, habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV, na hapa tuko katika banda la Chalinze ambapo tunaona mkuu wa mkoa wa Pwani ameweza kuwasili hapa akiwa na mkuu wa wilaya wa Kisarawe pia, lakini pia tunamwona mkurugenzi wa halmashauri ya
Wako wapi?
Chalinze. Na hapa tuko na mkuu wa mkoa tuko hapa na wanaangalia kidogo, na tuko na mheshimiwa hapa.
Wewe mzee kwa mheshimiwa yuko wapi? Mwanzo mmoja huyu ana.
Mheshimiwa, ungetia neno kidogo tu kabla mgeni hajaingia.
Haya.
Tuko live kupitia Swahili TV moja kwa moja, tunaonekana nchi nzima.
Mimi niwashukuru, niwakaribishe kwenye banda hili la Chalinze Nane Nane kanda ya Mashariki, mikoa minne ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga na Morogoro. Na unaona upande wa mazao ya kilimo, upande mazao ya mifugo, mazao ya uvuvi, lakini na teknolojia mbalimbali. Safari hii zimeimarika sana, hata idadi ya waliotembelea kwa kweli mimi niwashukuru sana wananchi waliojitokeza, wamejitokeza kwa wingi. Jambo kubwa wajifunze, unaona tunavyoonyesha jinsi gani wanaweza kufanya mambo kitaalamu, mambo kisasa, na wenyewe wakaweza kubadilisha maisha. Sasa mimi niwaambie kwa yote aliyefika hapa unaona mwenyewe hata tusipokuambia, kanda hii ni kanda bora kabisa. Unaona jinsi tulivyoandaa maonyesho yetu, lakini jinsi gani wananchi wanaweza kujifunza teknolojia mbalimbali kuweza kuboresha maisha yao. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameweka nguvu kubwa sana na ametoa kipaumbele hasa kwenye kuhakikisha kwamba anakuza kilimo, anakuza uvuvi na anakuza ufugaji, na amesema tuweze kuwa na kilimo sio kwa ajili ya mazao ya kula tu, lakini kwa ajili ya kilimo biashara, kwa ajili ya mazao ya biashara. Na sisi kwenye kanda yetu, na ukiangalia kauli mbiu mwaka huu tuchague viongozi wa serikali za mitaa walio bora kwa ajili kuhakikisha kupata maendeleo ya kilimo, uvuvi na mifugo. Lakini sisi tumeenda zaidi, tunasema tunazingatia zaidi katika tija, kuongeza tija katika kilimo, kuongeza tija katika ufugaji, kuongeza tija katika uvuvi. Na ufugaji una mifugo hii, una nyuki, unafuga samaki na mambo mengine. Kwa hiyo niwakaribishe sana kuja kujifunza hapa, na sisi tunasema yule ambaye ana wasiwasi au anataka aone matarajio na matamanio ya Mheshimiwa Rais yametekelezwa namna gani, basi aje Nane Nane kanda ya Mashariki ataweza kuyaona, na haya yaliyo hapa tunafanya jitihada kubwa yaweze kuakisi hali halisi kwenye kubadili maisha ya wananchi wetu. Nashukuru sana.
2024 ni mwaka ambao tunaelekea katika uchaguzi na kauli mbiu ya Nane Nane hii ni swala zima la uchaguzi. Neno lako mkuu wa mkoa wa Pwani ni lipi?
Mimi nadhani ni kuchagua viongozi bora, lakini kauli mbiu yetu imesema tuchague viongozi bora kwa ajili kuleta maendeleo ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Na hizi ni shughuli ambazo zinafanywa na wananchi walio wengi, wananchi wa maisha ya kawaida kabisa, wakulima wadogo, wafugaji wadogo, wavuvi wadogo. Tupate viongozi ambao wataweza kusaidia kuleta mabadiliko yenye tija, kwa sababu viongozi wa serikali za mtaa ndio viongozi walio karibu zaidi na wananchi. Kwa lazima tupate viongozi ambao wanajua wananchi, wako pale kwa ajili ya wananchi, waweze kuwasaidia wananchi, na tuhakikishe tunapata matokeo katika bora katika kilimo, uvuvi na ufugaji. Na wao wajipime kwamba kipindi chao kitakapofika kimekwisha, watatathminiwa kuangalia wameleta tija kiasi gani katika maeneo ambayo nimeyataja.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Swahili TV. Unatupata live, tunaona waheshimiwa wote hapa, madisi wote wapo kwa ajili ya kuweza kumuunga mkuu wa mkoa wao wa Pwani. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo, tuseme bado na tunamsubiri mgeni rasmi aweze kuwasili katika banda hili la Chalinze. Ungana nami. Asante mchanganya picha wangu Abdallah Matotola.
Moji magoti bana, mimi siwezi kufurahi magoti.
Na mpenzi mtazamaji.
Wewe lete mic.
Na mpenzi mtazamaji.